Ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia tufike hapa, lakini namshukuru Mheshimiwa Waziri na viongozi wa Wizara ya Nishati kwa kuweza kunikaribisha leo katika siku hii muhimu. Napenda niseme nimefurahi sana na nimefurahi sana kwa kazi nzuri mnayofanya. Hongereni sana. Lakini nawashukuru sana wananchi wa jimbo hili kwa makaribisho mazuri. Mbali ya mvua kuwa zinanyesha na hali ya hewa kuwa hivi, lakini wananchi mmejitokeza kwa wingi sana. Hongereni sana, hongera sana mbunge wa Segerea. Napenda pia hapa mwanzoni kabisa kuwapongeza pia wafanyakazi wa TANESCO. TANESCO mnafanya kazi nzuri. Mnafanya kazi nzuri pamoja na changamoto ni nyingi, lakini niseme kwa dhati, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Haki yenu, mnafanya kazi nzuri. Napenda niwahakikishie wafanyakazi niko pamoja na ninyi, sitawaangusha. Lakini pia napenda nishukuru sana kampuni ya Sumitomo Corporation. Ninaambiwa Wajapani ukitaka kusema asante unasema domo arigato. Nawashukuru sana kwa sababu wakati nakuja kuweka jiwe la msingi sikutegemea kama hatua zitakuwa zimefikia hapa. Nimeangalia mavifaa haya, mamitambo haya, unajua kabisa kwamba hapa kazi inafanyika. Kwa hiyo swala la hapa kazi tu hapa mnalitekeleza kwa vitendo. Hongereni sana, hongereni sana. Na hasa katika mitambo hii ambayo ni ya kipekee katika Afrika Mashariki inayotumika kutengeneza umeme. Umeme unatoka kwenye gesi, unapelekwa kwenye steam na wote unatoa umeme. Ule mwingine wa kutoka kwenye gesi unatengeneza megawatts zaidi ya 167. Ule mwingine ninaambiwa ni megawatts karibu 80.22 kutokana na ripoti iliyokuwa napewa. Kwa hiyo zaidi inatoa megawatts 248 na point fulani, lakini zinazotakiwa ni 240. Kwa hiyo mmepitiliza mpaka zile megawatts 8 tunaweza tukawagawia wengine. Lakini ninashukuru kingine katika kampuni hii, ninaambiwa kuna wafanyakazi zaidi ya 2000. Lakini katika wafanyakazi wote zaidi ya 2000, asilimia 95 ni Watanzania. Kwa hiyo zile fedha ambazo tumezikopa na zile tulizozitoa kwa ajili ya kugharamia mradi huu, kwa sababu nakumbuka serikali tumetoa zaidi ya dola milioni 51 point karibu bilioni 120 mwanzoni kabisa, ukijumlisha na zile za mkopo soft loan kutoka kwa serikali ya Japani, maana yake kuna asilimia kubwa ya fedha hizi zitabaki Tanzania ambazo zitatumika kwa wafanyakazi wanaoshiriki katika ujenzi huu. Kwa hiyo naishukuru sana kampuni na washukuru sana serikali ya Japani kwa ushirikiano huu na maelewano mazuri yaliyopo kati ya nchi ya Tanzania na Japani. Asanteni sana Japani. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, nishati ya umeme ni injini muhimu, muhimu na ni muhimili muhimu katika ukuzaji uchumi na ustawi wa maisha ya binadamu. Umeme unachochea shughuli za uzalishaji na hivyo kutoa fursa ya ajira na kuboresha maisha ya watu. Azma na dhamira yetu ya kujenga uchumi wa viwanda haiwezi kutimia bila ya kuwa na umeme wa kutosha na wa uhakika. Na kwa sababu hiyo inatia moyo sana kuwa pamoja na matatizo tuliyonayo ambayo nitayaeleza muda mchache ujao, hali ya umeme nchini sio mbaya sana. Mmesikia hivi punde kuwa mahitaji ya umeme nchini hivi sasa ni megawatts zinazokadiriwa kufikia 1400, lakini kwa kujumlisha hizi megawatts ambazo zipo sasa mnazalisha megawatts 1513.3. Haya ni mafanikio makubwa ambayo hatuna budi kujipongeza. Hata hivyo, pamoja na takwimu hizo za kutia matumaini, Ni wazi kuwa jitihada kubwa na za makusudi zinahitajika ili tuweze kuwa na umeme unaokidhi mahitaji ya uchumi wa kisasa. Mathalani, sisi leo tunajivunia kuwa na megawatts hizo za 1513.3, lakini wako baadhi ya mataifa na marafiki zetu wengine ambapo wana megawatts nyingi sana kuliko sisi. Mfano mzuri ni nchi ya Ethiopia. Ni kweli kuwa umeme bado tunaweza tukasema haujatosha. Hivyo tunahitaji kuongeza bidii katika kuzalisha umeme wa hapa katika nchi yetu. Lakini sambamba na hilo, utafiti uliofanywa na ofisi ya takwimu mwaka 2015-16 unaonyesha kuwa asilimia 36.6 tu ya Watanzania ndio wameunganishwa na umeme. Inawezekana sasa hivi imeongezeka inakaribia labda 40 au 40 kitu, lakini unaweza ukajua kwamba asilimia 60 ya Watanzania bado hawajaunganishwa. Hivyo wananchi wengi wanatumia mkaa, wanatumia kuni, wanatumia mafuta ya taa kupata nishati hii. Hali hii imechangiwa na bei ya umeme nchini kuwa juu, na hasa kwa kuwa bado tunazalisha umeme mwingi wa kutumia mafuta, yani diesel, na kama mnavyofahamu baadhi ya mikataba mingine ya umeme ni mikataba mibovu na ya ovyo ambayo imekuwa inatufanya umeme uwe na gharama kubwa. Athari za kutumia kuni na mkaa zinafahamika. Kwanza, inachangia kuharibu mazingira, ambapo katika nchi yetu inakadiriwa kuwa kila mwaka huwa tunapoteza hekta 400,000 za misitu. Pili, athari za kiafya. Lakini pia tunatambua kuwa umeme wetu tunaouuza bei yake bado iko juu, bado iko juu ukilinganisha na nchi zilizoendelea. Hivyo ni vigumu hata kuwa na mashindano katika uwekezaji, na ndiyo maana ninazidi kusisitiza ni lazima tuwe na umeme wa kutosha utakaoweza kukidhi mahitaji ya kutimiza dhana halisi ya nchi ya viwanda. Ndugu viongozi, mabibi na mabwana, ni kutokana na sababu hizo za uzalishaji wa umeme imekuwa kipaumbele cha serikali ya awamu ya tano, na hii ndiyo sababu leo nimefurahi kuja hapa kuzindua mradi huu wa Kinyerezi 2 ambao utaongeza kwenye gridi yetu ya taifa megawatts 240. Nitumie fursa hii kuishukuru serikali ya Japani kwa kushirikiana nasi katika kutekeleza mradi huu. Kama nilivyosikia, gharama za mradi huu ni dola za Marekani milioni 344 sawa na shilingi bilioni 758. Serikali yetu imetoa dola za Marekani milioni 51.6 sawa na fedha za Tanzania bilioni 120. Na wenzetu wa Japani wametupatia huo mkopo wa masharti nafuu wa dola za Marekani 292.4. Tunawashukuru sana. Nimefurahi kuona kuwa katika shughuli hii tunaye mwakilishi wa balozi wa Japani anayejua kuzungumza Kiswahili sana, Bwana Kubota, sijui ni Kuboya au nini kwa Kisukuma, lakini amezungumza Kiswahili kizuri sana na mimi nampongeza sana. Pamoja na wawakilishi wa shirika la maendeleo la Japani JICA na Benki ya Maendeleo ya Japani. Tunaomba mfikishe shukrani zetu kwa mfalme pamoja na waziri mkuu na wananchi wote wa Japani. Waheshimiwa viongozi, mbali na mradi huu wa Kinyerezi 2, hivi sasa tunafanya upanuzi wa Kinyerezi 1 ili kuongezea uzalishaji umeme kutoka megawatts 150 za sasa hadi megawatts 325. Mradi huu nao unatekelezwa na serikali kwa asilimia 100 kwa gharama ya dola za Marekani milioni 188, takriban shilingi bilioni 400. Nao nimeambiwa unatarajiwa kukamilika mwakani mwezi mwanzoni mwa mwaka kesho. Na mradi mingine ya kuzalisha umeme kwa Kwa kutumia gesi asilia ambayo ipo kwenye hatua mbalimbali. Nimeambiwa kuna Kinyerezi 3 ambayo itazalisha megawatts 600, kuna Kinyerezi 4 itazalisha megawatts 330, mradi wa Mtwara megawatts 300, Somanga Fungu megawatts 330 na kadhalika. Lakini zaidi ya hapo, sasa tupo kwenye hatua za utekelezaji wa mradi mkubwa wa umeme wa Stiegler's Gorge ambao utatoa megawatts 2100. Nina uhakika Wizara ya Nishati itaendelea na mchakato na majadiliano ya mkandarasi ambao mtakuwa mmewateua ili mradi huu nao uanze mara moja, kwa sababu nimeshaambiwa na waziri wa fedha kwamba fedha zipo kwa ajili ya kulipia mkandarasi atakaye kuwepo pale, na fedha zimewekwa pembeni, zipo. Na ninaposema zipo, nasema zipo, nazungumza jua linawaka, pesa zipo. Kwa hiyo mkishamaliza kusaini, kukubaliana ninyi msaini, na advance payment itatolewa mara moja. Tunataka Tanzania iwe nchi ya mfano. Tumechoka kusindikiza, tunataka wengine watusindikize. Kwa hiyo lengo la umeme kutoka megawatts 1500 tulizonazo sasa hivi, miradi hii yote ukijumlisha na Stiegler's Gorge zitafika almost 5000. Zikishafika huko na umeme uwe tunauzalisha sisi wenyewe, ni lazima sasa tutawabana Wizara ya Nishati muanze kufikiria kupunguza bei ya umeme. Huwezi ukawa na megawatts hizo zote zinazalishwa nchini kwa malighafi zinazotokana na Watanzania, halafu umeme tuendelee kununua kwa bei ya juu. Muanze sasa kuanza kufikiria namna ya kushusha bei. Mumeanza vizuri, mmeshusha bei ya kuunganisha umeme. Kwa hiyo ukiwa na lijogoli moja la Kizaramu na jike moja tayari unaunganisha umeme. Mumeanza vizuri. Kwa hiyo muendelee na utaratibu huo. Ndugu zangu, nchi yetu ina vyanzo vingi vya kuzalisha umeme, ikiwemo gesi asilia, maji, jua, upepo, makaa ya mawe, hata nyuklia, kwa sababu pia tuna madini ya uranium ambayo yanaweza kuzalisha umeme kwa njia ya nyuklia na kadhalika. Hivyo yoyote mwenye nia ya kuwekeza ambaye haji kutukomoa bali anakuja kwa ajili ya kushirikiana na Tanzania, tunamruhusu aje. Sio ule uwekezaji tuliouzoea wa siku za nyuma wa kulipa capacity charges. Ule ni marufuku kuleta katika nchi yetu. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kama mnavyofahamu, ili umeme uweze kumfikia mtumiaji una hatua tatu muhimu. Hatua ya kwanza ni kufufua au kuzalisha umeme wenyewe. Hatua ya pili ni usafirishaji, na tatu ni usambazaji. Katika hatua hizi zote tatu zina changamoto zake, na ambazo mimi ningewaomba ndugu zangu wa Wizara ya Nishati mjipange vizuri katika hatua hizi zote. Hivyo basi, mbali na mipango na mikakati ya kuzalisha au kufufua umeme ambayo nimetoka kuielezea hivi punde, serikali pia inatekeleza miradi mikubwa kadhaa ya usafirishaji umeme. Hivi karibuni tumekamilisha mradi wa kilomita 632 kutoka Iringa hadi Shinyanga unaosafirisha umeme wa msongo wa kilovolts 400. Mradi wa Singida na Manga wa kilomita 414 wa msongo kilovolts 400, Mbeya Nyakanazi kilovolts 400 na Makambako Songea kilovolts 250. Nayo kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri inaendelea vizuri. Kuhusu miradi ya usambazaji umeme, hivi sasa tupo kwenye utekelezaji wa mradi mkubwa wa kupeleka umeme katika vijiji awamu ya tatu, ambapo tunalenga ikifika mwaka 2020 hadi 21 vijiji vyote nchini viwe vimefikiwa na miundombinu ya umeme. Hadi kufikia mwezi Disemba 2016, takriban vijiji 4395 kati ya vijiji 12,268 Tayari vilikuwa vimefikiwa na miundombinu ya umeme. Hivyo mradi utafikisha kwenye vijiji vilivyosalia ambavyo ni idadi yake ni 7,873. Ni matumaini yangu kuwa kutokana na hatua tunazozichukua na nguvu kubwa zinazofanywa na Wizara hii ya Nishati, baada ya muda mfupi ujao nchi yetu sio tu itakuwa na umeme wa kutosha, bali pia wa uhakika na wenye kupatikana kwa gharama nafuu. Na hii ndiyo moja ya sababu iliyonisukuma kuigawa Wizara ya Nishati na Madini kuwa Wizara ya Nishati peke yake na Wizara ya Madini peke yake, ili kila waziri awajibike kivyake, asitafute visingizio. Waheshimiwa viongozi, nimekuja hapa kwa ajili ya kuzindua mradi wa kufufua umeme wa megawatts 240 wa Kinyerezi unaotumia teknolojia ya kisasa ya Combined Cycle. Tayari nimeshashukuru Mheshimiwa Waziri kwa kunialika, nimeshawapongeza wizara, pia nimeshawapongeza TANESCO pamoja na bodi ya TANESCO, lakini pia nimempongeza mkandarasi kwa kumaliza mradi mapema. Nimewashukuru marafiki zetu wa Japani kwa kutupatia mkopo wa masharti nafuu, na nimeeleza mikakati tunayo ya kuimarisha upatikanaji wa umeme nchini. Hata hivyo, kabla sijahitimisha, napenda nieleze masuala machache tu. Kwanza, napenda kuhimiza Wizara ya Nishati kupitia TANESCO na REA kuongeza kasi ya kuunganisha wananchi umeme. Yapo malalamiko madogo ambayo wananchi wanayapata wanapowaambia wafanyakazi wa TANESCO wanazungusha zungusha, na wachache sana saa nyingine huwa wanaomba hela za rushwa ili wawaunganishie wateja. Hizi kelele ndogo ndogo ninaomba muzimalize, pamoja na kwamba wengi ni waaminifu sana. Niwaombe pia wananchi nanyi mchangamkie fursa ya kuunganishiwa umeme. Serikali imepunguza gharama za kuunganisha umeme kwa kiwango kikubwa. Sambamba na hilo, naziomba taasisi za umma na binafsi za hapa nchini na nje za nchi kuongeza kasi au kuchangamkia fursa ya kusambaza gesi asilia kwa wananchi ili kupunguza athari za matumizi ya mkaa na kuni nchini, na vile vile makampuni ya kusambaza umeme wa jua nayo yatumie fursa hiyo. Pili, mkurugenzi mtendaji wa TANESCO ameeleza kuwa changamoto kubwa inayokumba mradi huu ni kodi na tozo mbalimbali ambazo zimeongeza gharama za mradi kutoka dola za Marekani milioni 344 hadi kufikia dola za Marekani milioni 356.2. Nitumie fursa hii kurudia wito wangu kwa taasisi za serikali kufanya kazi kwa karibu na kushirikiana, hususani nyakati za kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo kama hii, kwa sababu saa nyingine matatizo ya kukwamishana ni ndani ya watendaji wenyewe. Wizara hii hawahusiani na wizara hii, wizara hii hawahusiani na hii, kwa hiyo inabaki masuala ya kuchelewesha miradi mikubwa ya kitaifa. Nina mifano. Hivi majuzi nilikuwa bohari ya madawa kupokea msaada wa magari 181 kutoka Global Fund. Lakini bohari ya dawa nao walikuwa wanalalamika mamlaka ya chakula cha dawa TFDA kwa kikwazo cha kutoa dawa bandarini. Lakini pia magari ya polisi yalikwama muda mrefu bandarini kwa sababu ya kodi na mengine mengi, na mengine mmeyazungumza hapa. Sasa niwaombe waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, watendaji, machifu executive, wenye viti wa bodi, msiogope kuwasiliana ninyi kwa ninyi. Hakuna sababu ya miradi mikubwa kama hii inakwama kwa sababu tu mmeshindwa kupata kibali cha TANROADS, au umeshindwa kupata kibali cha maji, au umeshindwa kupata kibali cha ardhi, au umeshindwa kupata kibali sijui cha mazingira cha NEMC au nini. Mimi haya ninapoyasikiaga huwa yananiuzi kweli. Labda nitumie lugha ya mjini, huwa yananiboa kweli kweli.
Kwa hiyo niwaombe, wito wangu, ninyi wote ni Watanzania, ninyi wote mnafanya kazi chini ya serikali hii ya awamu ya 5, shirikianeni ili kusudi tusianze kuingiza serikali katika gharama zingine kubwa. Kwa mfano, kama ni kifaa kinatakiwa kutolewa bandarini mapema au kinatakiwa kulipiwa kodi, kamishna wa TRA yupo, Wizara ya Fedha ipo, mkae mzungumze, mmalize mapema badala ya kuchelewa kwa mabishano. Mnawacheleweshea wananchi maendeleo. Huu ni wito wangu, ninafikiri wa kusikia na asikie, na wa kutenda mkaanze kutenda, na kama ni message ni sent and delivered kwa wote. Leo nimezungumzia la umeme, lakini kwa sababu wako wananchi wangu hapa wa Dar es Salaam, ninaomba ndugu zangu viongozi na wananchi mniruhusu nichomekee kidogo, na hasa hapa kwa sababu kuna baba zangu na mama zangu wa Kizaramo. Serikali inahamia Dodoma, inatoka Dar es Salaam, lakini haina maana kwamba sasa tunaisahau Dar es Salaam au tunaitelekeza Dar es Salaam. Dhamira ya serikali inayoiongoza kuifanya Dar es Salaam kuwa jiji la kisasa bado iko pale pale. Kama tulivyoahidi wakati wa kampeni, hivi sasa tunaendelea na ujenzi wa madaraja ya juu pale Tazara na Ubungo ili kupunguza tatizo la foleni. Mwaka huu pia tunatarajia kuanza ujenzi wa awamu ya pili ya miundombinu ya magari ya mwendokasi kutoka Kariakoo kwenda Mbagala. Ujenzi wa kiwanja cha ndege unaendelea vizuri, zaidi ya bilioni 560 zinatumika. Lakini pia kama mnavyosikia jana, tumepokea ndege zetu nyingine mpya. Ujenzi wa reli ya kisasa kwenda Morogoro na Dodoma nao unaendelea vizuri, na ndiyo maana nimefurahi sana kuja kuzindua mradi huu wa umeme ambao nina uhakika sasa mradi wa standard gauge hautakuwa na tatizo. Lakini pia bandari ya Dar es Salaam nayo inapanuliwa. Mkienda pale bandarini mnaona hatua mbalimbali, zaidi ya mabilioni 960 yanatumika pale kwa ajili ya kupanua bandari ya Dar es Salaam, na sasa hivi mwelekeo ni mzuri sana kwa sababu meli nyingi zimeanza kuja. Lakini pia tunajenga dry port pale Ruvu ya kuwa inapokelea pale makontena na kadhalika. Vile vile serikali imepata mkopo kutoka Benki ya Dunia wenye thamani ya shilingi bilioni 660 ambazo zitatumika kujenga barabara zenye urefu wa kilomita 210 kwa Dar es Salaam. Masoko itatumika pia kujenga stendi ya mabasi pamoja na mifereji mikubwa ya kilomita 40 ikiwemo katika bonde la Msimbazi. Tunataka swala la Msimbazi liwe ndoto siku zinazokuja nalo tuweze kulimaliza. Na miradi hii imepangwa ikamilike kwenye mwaka wa 2020. Kuhusu elimu, mkoa wa Dar es Salaam umetengewa wastani wa shilingi bilioni 1 kila mwezi kwa ajili ya elimu bila malipo. Mwaka huu wa fedha tayari mmepokea shilingi bilioni 7.27 na tangu mpango huu uanze mmeshapokea shilingi bilioni 25.84. Sambamba na fedha hizo za elimu bila malipo, katika mwaka huu wa fedha mkoa umepokea shilingi bilioni 3.5 ili kujenga na kukarabati miundombinu, ambapo jumla ya shule za msingi 4 na sekondari 12 zinakarabatiwa, zikiwemo shule za Kongwe, za Azania, Jangwani pamoja na Tambaza. Kuhusu afya, ninyi ni mashahidi, upatikanaji wa dawa katika vituo vya kutolea huduma za afya unazidi kuimarika. Ujenzi wa miundombinu unaendelea. Hospitali ya rufaa ya mkoa za Amana, Mwananyamala na Temeke zimeboreshwa miundombinu. Tunajenga hospitali ya wilaya ya Kinondoni, Mabwepande na Ilala Kivule. Vituo vya afya vya Kimbiji, Kigamboni, Mtoni Kibichi, Charambe navyo vinakarabatiwa ili viwe na uwezo wa kutoa huduma ya dharura, hususani upasuaji kwa wajawazito. Hospitali ya kitaifa zilizoko hapa Dar es Salaam ikiwepo Muhimbili tunaendelea kuiboresha, na kama mnavyofahamu hospitali ya Mloganzila nayo imeanza kazi na hivyo kupunguza mzigo kwa hospitali ya Muhimbili. Haya niliyoyasema ni baadhi tu ya mambo ambayo tuliahidi na tumeamua kuyatekeleza. Niwaombe wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, endeleeni kuiunga mkono serikali, lakini tushirikiane kuitunza amani yetu. Tusikubali watu wachache kwa maslahi yao binafsi watuondolee amani, na hii ndiyo iwe dhana yetu ya kujenga Tanzania mpya. Tusiingizwe katika mambo ya ukabila, udini, ukanda na kadhalika. Tanzania ni moja, Tanzania ni yetu, na Tanzania tunaipenda wote wa Tanzania. Ajenda yetu iwe ni kujenga Tanzania mpya yenye viwanda, yenye maendeleo. Mabibi na mabwana, niliapa kulinda amani ya nchi yetu. Tutaendelea kuilinda amani kwa kushirikiana na ninyi. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, nipende tena kuwashukuru sana Wizara ya Nishati na niwashukuru sana wafanyakazi wa TANESCO. Mnahangaika kwa kweli kwa kazi nzuri. Na mimi ninafikiri Mheshimiwa Waziri na bodi ya wakurugenzi, kama mkipata mabaki baki hapo ya kuwaongeza ongeza mishahara, wala msisite. Mimi sina tatizo na wafanyakazi hawa, wanafanya kazi nzuri na kazi nzuri hulipwa kwa uzuri. Ndugu zangu wananchi, napenda niwashukuru sana waheshimiwa mbunge wenu na wabunge wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Zungu. Niwashukuru sana wafanyakazi wa wizara hii, makatibu wakuu, mawaziri. Niwashukuru Watanzania wote, lakini niwashukuru pia wafanyakazi katika mradi huu kwa kutoa ushirikiano mzuri ambao umetuwezesha kufikia hapa. Nataka niwahakikishie Tanzania iko hapa na tutaendelea kuijenga kwa manufaa mazuri. Niwashukuru kwa mwisho kabisa viongozi wa chama changu cha Mapinduzi kwa sapoti yenu, na nimpongeze sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu mnatekeleza ilani ya uchaguzi kikamilifu. Haya yote ya kujenga umeme, ya kuleta maji, ya kutengeneza barabara na kwa ujumla haya yote niliyoyasema ndiyo niliyoagizwa na hawa waliovaa nguo za kijani, na ndiyo maana ninayazungumza kwa utekelezaji. Wale wengine ambao tunavaa nguo nyingine tusilalamike kwa sababu nimeagizwa na hawa wenye nguo za kijani nitekeleze haya ninayoyatekeleza. Baada ya kusema haya, niwashukuru tena, asanteni sana. Nimeshafungua na sasa tusherehekee na tufurahi matunda mazuri.